Taarifa kwanza ilikuwa kutoka kwa binti mmoja anaitwa Stella. Huyu Stella alikuwa ni mfanyakazi wake Pilipili miaka ya nyuma. Alikuwa ni sekretari wake. Kwa hiyo amenipigia akitaka uhakika. Kwa hiyo nikawa mimi sina ndo alikuwa amenishtukiza na hiyo taarifa. Kwa hiyo ikabidi nimpigie mtu ambaye anaamini kwamba, of course na mimi naamini kwamba nitapata taarifa kamili, ambaye ni DJ wake. Yes, na akanithibitishia kwamba ni kweli, though yeye yuko Dar, lakini mauti amempata Pilipili akiwa Dodoma. Na Pilipili alikuwa mzima tu, kwa sababu leo alikuwa na harusi. Leo Jumapili alikuwa na harusi ambayo atakuwa ifanye. Kwa hiyo amefika Dodoma na nafikiri kuna maandalizi yake ili baadaye aende kafanye kazi yake ya harusi hapo Dodoma. Kwa hiyo taarifa ni kwamba alikuta tu kwamba kama hajiwezi, hana nguvu na nini, wakamsaidia kumpeleka hospitali, na baadaye ikapatikana taarifa kwamba Pilipili is no more. Na nikawa naendelea kupata taarifa mbalimbali, kutafuta taarifa za watu ambao wako Dodoma. Ni kweli kuna mtu akaniambia yuko mochari na amemuona kweli Pilipili. Kwa kweli ni habari ya kushtukiza, na kuzingatia tu ni majuzi tumetoka kuwasiliana. Nilikuwa na shughuli ya kijana wangu pata komunyo hapa, na nilimwalika akaniambia ataenda Dodoma, ila